Wiki hii katika Washington Bureau tuelekea katika jiji la Minneapolis, Minnesota, ambapo maandamano yameibuka tena baada ya kitendo cha polisi mmoja kumuua mtu mwingine mweusi. Na vilevile tutaangalia swala la chanjo ya Johnson and Johnson na AstraZeneca zimekumbana na kisiki. Hali ikoje? Ungana nami katika Washington Bureau. Na wiki hii katika jimbo la Minneapolis, Minnesota hapa Marekani, polisi walipambana na waandamanaji kwa siku tatu mfululizo. Hii ni kutokana na kitendo cha polisi mmoja mzungu kumpiga risasi kijana mwingine mweusi mwenye umri wa miaka 20 hivi, na hayo yalipelekea maandamano makubwa. Lakini hivi sasa polisi huyo ambaye alikuwa hajakamatwa ametiwa nguvuni. Tuungane na mwenzangu BMJ Muridhi kwa taarifa kamili.
Mwendesha mashtaka alisema Jumatano kwamba amemshtaki afisa wa polisi wa zamani mzungu wa kituo cha Brooklyn Center, jimbo la Minnesota, kwa mauaji bila kukusudia kwa kumuua kijana Mmarekani mweusi mwenye umri wa miaka 20 aliyekuwa akiendesha gari lake Daunte Wright kwa risasi, jambo ambalo lilipelekea siku kadhaa za maandamano na mapambano kati ya polisi na waandamanaji.
With the news of the decision.
Uamuzi wa kumshtaki afisa wa polisi wa zamani wa kituo cha Brooklyn Center kwa mauaji bila kukusudia ni kufuatana na kipindi kirefu cha maombolezo, maumivu na hasira inayoendelea. Jukumu letu kama mji na kama viongozi ni kuruhusu na kuonyesha kwa sauti ya halali na pia kubuni njia kuelekea uponyaji na kurejesha pia heshima na uaminifu katika jamii.
Mkuu wa polisi wa zamani wa kituo cha Brooklyn Center amesema kuwa Porter, afisa mkongwe aliyetumikia jeshi la polisi kwa miaka 26, alikusudia kutumia teza kwa Wright, lakini badala yake akatumia bastola yake. Walakini waandamanaji na wanafamilia wa Wright wanasema hakuna kisingizio cha kumpiga risasi na kwamba inaonyesha jinsi gani mfumo wa haki umeelekezwa dhidi ya watu weusi. Akibainisha Wright alisimamishwa kwa ajili ya kosa la usajili wa gari uliokwisha muda wake na hatimaye kuishia kuuawa.
Dante alikuwa na umri wa miaka 20. Yeye bado mdogo, alikuwa bado kijana mdogo sana. Unajua, lazima tuungane pamoja kama jamii, sio tu kuwajibisha watu hawa, lakini pia tuweze kuwa katika maisha yao, unajua, na kusaidia kuwaleta pamoja.
Asante sana BMJ Muridhi kwa taarifa hiyo. Na sasa basi tuelekee kwenye swala la chanjo hapa Marekani, ambapo majimbo kadhaa yamesitisha kwa muda chanjo ya aina moja itwayo Johnson and Johnson. Hii ni kulingana na mwongozo wa taasisi ya kupambana na magonjwa hapa Marekani, ikisema kwamba watu 6 mpaka sasa ambao walipata chanjo hiyo wamepatikana na tatizo nadra la kuganda kwa damu. Lakini pia nchi kadhaa zimesitisha chanjo ya AstraZeneca baada ya kuripotiwa kwamba kuna tatizo linalohusiana na kuganda kwa damu. Tuungane basi na mwenzangu Mkamiti Kibayasi kwa taarifa iliyo kamili.
Idara za afya za serikali kuu Marekani zimetoa wito wa kusitisha utumiaji wa chanjo ya kupambana na virusi vya korona kutoka kampuni ya Johnson and Johnson baada ya wanawake 6 kupimwa na kugundulika na chembechembe za damu iliyoganda wiki mbili tu baada ya kupewa chanjo hiyo. Wataalam wanasema damu iliyoganda ilipatikana katika sehemu za ubongo na mwanamke mmoja amefariki. Karibu watu milioni 7 wameshapewa chanjo ya Johnson and Johnson hapa Marekani, na hivyo kufanya hatari yake kuwa ni moja kati ya watu milioni 7 kufuatana na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Marekani, CDC. White House inasema uamuzi wa kusitishwa umechukuliwa kwa ajili ya tahadhari pekee.
The J&J vaccine makes up less than 5%.
Katika Wamarekani milioni 190 waliopewa chanjo hadi hivi sasa, wale waliopata chanjo ya J&J ni chini ya asilimia 5.
Kwa vyovyote vile, kusitishwa kwa utumiaji wa dawa ya Johnson and Johnson Kutasababisha wasiwasi miongoni mwa Wamarekani ambao wana hofu ya kupata chanjo.
Think about homeless populations where
Hebu fikiria wale watu wasio na makazi ambao ni tabu sana kuwapata. Watu hawa inakuwa ni tabu kuwapata kwa mara ya pili. Kwa hivyo hata ukienda na zahanati zinazozunguka mitaani itakuwa vigumu kuwapata kwa mara ya pili. Kwa hivyo chanjo ya dozi moja kama J&J ni nzuri kwa hali kama hiyo.
Mbali na hapa Marekani, baadhi ya nchi za Ulaya na kwingineko duniani zinakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na matatizo ya Johnson and Johnson pamoja na AstraZeneca. Lakini maafisa wa mamlaka ya dawa ya Ulaya wanasisitiza faida ni kubwa zaidi kuliko athari chache zinazojitokeza katika chanjo hizo.
Shukran sana Mkamiti Kibayasi, na kwa taarifa hiyo tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari. Tafadhali tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.